Mimi naitwa Latifa Mohamed Hamis, ni naibu mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade. TanTrade ni taasisi ya muungano ambayo imeundwa kwa mujibu wa sheria namba 4 ya mwaka 2009 yenye majukumu ya kuhakikisha masoko ya bidhaa za Tanzania yanapatikana. Sisi pia tunasimamia masoko ya ndani na nje ya nchi. Kama taasisi ya muungano, TanTrade ni taasisi ambayo ipo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana hiyo, TanTrade ni taasisi moja muhimu ambayo pia ina ofisi yake hata Zanzibar. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inawakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, muhimu sana katika sekta ya biashara, kwa sababu sekta ya biashara tunasema ni roho ya uchumi wa nchi. Kwa hiyo hata Zanzibar TanTrade sisi tuna ofisi yetu. Na kwa ufupi ni kwamba kwa kuwa ni taasisi ya muungano, mimi ni naibu mkurugenzi mkuu, lakini naibu mkurugenzi mkuu wa kwanza kabisa kwa taasisi ya TanTrade ambaye nimeteuliwa na Mheshimiwa hayati Rais John Joseph Pombe Magufuli, na ni mwanamke ambaye amenipa fursa hiyo na ni wa kwanza. Kwa hiyo mimi nitakuwa historia hata kama kesho sitokuwepo, lakini ni historia ya kipekee kwa sababu nimeteuliwa na hayati rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na ni wa kwanza kwa nafasi hii hasa kwa taasisi ya muungano. Kama tunavyofahamu, muungano ni sehemu moja muhimu sana katika nchi yetu.
Pengine hali imekuwaje toka upokee kijiti hiki cha kwanza kabisa kama naibu mkurugenzi mkuu wa TanTrade?
Ya, asante. Hali imekuwa nzuri sana kwa sababu kwanza kama hii nafasi niliyoteuliwa kwa taasisi hii sio mgeni. Nilikuweko pale na nilipanda madaraja mbalimbali. Nilikuwa kama afisa wa kawaida toka naajiriwa, nilikuwa afisa biashara, nikapanda madaraja, nikaja nikawa mpaka manager, hatimaye ndo nimeteuliwa kwa naibu mkurugenzi mkuu. Kwa hiyo majukumu katika utekelezaji, kwa hiyo kwanza haikunipa shida sana kwa sababu kwanza taasisi nilikuwa naifahamu na nilifanya kazi katika Wizara ya Biashara SMZ pia. Kwa hiyo hata wale wadau katika hii sekta, katika kazi zangu ilikuwa rahisi sana kufanya kazi. Kitaalamu tunaita networking. Kwa hiyo nilikuwa najua network ambayo nitaitumia ipi, na hii faida yake kwamba nimeongeza network kutoka nafasi yangu niliyokuwa nayo kuja hapa, nimeongeza network kwamba nimeweza kuelewana na wakuu wa taasisi nyingine ambao wananisaidia katika kurahisisha utendaji wangu wa kazi. Na kijiti hiki nimekipokea vizuri kwa sababu wanawake wenzangu hasa kwa upande wa taasisi walifurahia na wananisupport, wananisaidia siku hadi siku. Na kama unavyofahamu, mwanamke ni mwanamke ni mwanamke. Unapokuwa kiongozi kama mwanamke, una lazima ile roli yako ya umama haiwezi kukutoka.
Ase, mwanamke ni mwanamke. Na pengine unawezaje kumudu kujichanganya kuwa mama, kuwa mke, lakini pia kuwa kiongozi kwa wakati mmoja?
Na asante, swali lako zuri. Na sisi wanawake tunapokuwa viongozi, tunapokuwa majukumu, lazima hiyo inakuja, tunasema automatic. Kwanza una play role yako ile kama kiongozi, lakini umama pia unakuwa unaingia, kwa sababu umama unaingia vipi? Kwa mfano kuna mtumishi, ukiangalia kwenye taasisi zenye kiongozi mwanamke na mwanamme, utaona watendaji wengi wanakimbilia kwa kiongozi mwanamke. Na kwa mfano kwetu sisi kesi ya TanTrade kuna mkurugenzi mkuu ambaye ni mbaba, lakini naibu mkurugenzi mkuu ni mama. Utaona kwamba majukumu mengi na watendaji wengi wanakuja kwako, kwa sababu hata kwa personal issue, kwa mawazo, ushauri. Kwa hiyo unakuwa una role kubwa zaidi ya ile ulopewa, kwamba mbali ya ile role ya kama mtendaji mkuu wa taasisi, lakini una role pia ya kuwashauri vijana, kuongea nao, kusikiliza mtu ana tatizo gani, kuhakikisha umemweka sawa katika kutofautisha mazingira ambayo yalimpa stress, kwa hiyo kumrudisha katika track ya kuwa anafanya kazi yake vizuri. Kwa hiyo hiyo role inakuwa haiondoki, hasa kwa sisi wanawake. Umama, uongozi na ile huruma yetu mama, kama mnafahamu, wamama tuna huruma sana kwa kweli.
Japo tuna act sometime, lakini huruma tunayo, lakini pia tunajitahidi, tuna njia za kufanya kuhakikisha hili jambo linafanyika vizuri.
Okay. Okay. Na unadhani matarajio yamekuwa ni ya aina gani hasa kwa watu unaowaongoza na pengine wafanyabiashara?
Matarajio ni makubwa kwa sababu wamekuwa na idea wanapozileta idea mpya wanakuja na mawazo mapya. Kwa hiyo yale mawazo nimekuwa nayapokea, tunashirikiana nao pamoja, nakaa nao, tunasaidiana mawazo, tunashiriki katika kuyajadili yale mawazo. Kwa hiyo idea zinakuja na tumeweza kufanikisha baadhi ya idea. Kwa mfano, kuna swali moja la ubunifu. Tulikuwa tunafanya mikutano ya B2B. Mara nyingi tunafanya physical B2B, lakini kipindi cha corona tukasema sisi kama hii mikutano inatupa faida sana, lakini kwa nini hii mikutano tuache? Tukawa tunafanya mikutano ya B2B kwa njia ya Zoom, kupitia Zoom.
Sasa.
Ile mikutano baadaye katika ile network ambayo nimesaidia kuongeza, nikabuni njia moja kwamba nilikuwa nikasema nimeongeza network kama nilivyosema awali, network ya mawasiliano baina yangu mimi kama kiongozi, kwa sababu unapokuwa afisa wa kawaida au manager huwezi kuwasiliana direct na mabalozi. Lakini wakati nimepanda katika nafasi hii, nimepata fursa ya kuwa nawasiliana na mabalozi moja kwa moja.
Oh.
Nikaona kwa nini hawa mabalozi wetu, kwa kuwa sisi kama TanTrade tuna jukumu la kuwasiliana na mabalozi moja kwa moja katika kuendeleza diplomasia hii ya uchumi na biashara, kuhakikisha masoko yanapatikana. Kwa hiyo nikabuni njia moja kwamba tunafanya mikutano na balozi zetu. Balozi zetu zinafanya kazi nzuri sana, lakini hazijulikani. Nikasema kwa nini tusianzishe hii fursa ya mabalozi kuongea na wananchi, kuambia kule walipo kuna nini. Na mikutano hiyo imetoa faida nyingi sana sana sana, na inaendelea kwa balozi zetu, hasa Middle East.
Okay.
Tumeweza kusafirisha bidhaa ya nyama yetu ya Tanzania. Kuna mazao ya parachichi karibuni yamekwenda, ambayo kuna supermarket moja Altamimi ya Saudi Arabia imeweza kuchukua maparachichi ya Tanzania, na tarehe 20 tunatarajia kuwa na mkutano na hiyo kampuni ya Altamimi na kampuni ya wanaita ya Panda ambayo ina supermarket zaidi ya 200 na wanasema 200 plus ndani ya Saudi Arabia, ambayo na wao wana nia ya kununua bidhaa mbalimbali, na balozi zinafanya kazi nzuri kwa kweli, na wao wamefarijika kwa ukaribu huu.
Maparachichi ya Tanzania. I say, ni kubwa. Pengine sasa labda unisaidie mimi na wengine ambao wanatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, lakini pia wanaotufuatilia kupitia vyombo vyetu vya habari vya DailyNews na HabariLeo, ni kwa kiasi gani TanTrade inaweka nguvu hasa kuwasaidia wakina mama wajasiriamali, lakini pia watu wenye ulemavu?
Na asante, swali lako zuri sana. Sisi kama TanTrade, kama taasisi, tuna jukumu wanaita CSR, Corporate Social Responsibility. Kwa hiyo na hilo jukumu kama TanTrade sisi tunalikubali na tunalo kimsingi.
Sasa
Kwa mfano humu katika uwanja wetu tuna kiwanda cha mfano cha walemavu ndani ya taasisi yetu ambacho kinasimamiwa kiwanda darasa, wanafunzi wasioona wanasomeshwa jinsi ya kushona nguo mbalimbali, lakini pia sisi tunawapa fursa ya tunawapromote, tunawapa fursa katika maonesho mbalimbali, tunawatangaza.
sasa watu wenye ulemavu.
Kwa hiyo kile kiwanda pia tumejaribu sisi pia kuwavutia viongozi mbalimbali wanapokuja, kuwapa taarifa, kuwaonesha.
Sasa.
Kwa hiyo kimefanikiwa kupata misaada mbalimbali, na katika fursa za masoko kama TanTrade tunaendelea kuwapa, tunao. Pia wanawake pia tunawaingiza kwenye program zetu za capacity building. Tunakuwa tuna mafunzo mbalimbali. Kwa mfano kama sasa hivi tumeona kuna haja kupitia mikutano hii ya balozi tunazozifanya, kuna haja ya kuongeza ubunifu katika program za mafunzo yanayoitwa export readiness, utayari wa kuexport, kwa sababu kuna watu wana export wengine wapya, lakini hawafahamu zile times za export na term nzuri ya kuchagua katika kusafirisha. Incoterms nafikiri mlizisoma hizi jione.
Yeah.
Kwa hiyo hizo ziko nyingi, na ipi atumie FOB au wanaita cost insurance. Kwa hiyo hizi ndio ambazo tunawafundisha, na jinsi ya kuingia mkataba mzuri ambao haumtomkwaza, na jinsi ya kutokukurupuka kuingia na kusign tu mikataba. Kwa hiyo hawa kina mama tunao na tumeanza nao mikataba ya kuexport, mikataba feki.
Mikataba ya hulka.
Pia kupitia hawa kina mama pia tumewakaribisha na benki ambazo wadau tunafanya kazi nazo. Tulifanya kazi na NBC, na tunaendelea kufanya kazi na NBC katika business clinic. Mtu yoyote mwenye matatizo ya mtaji tunamuunganisha na NBC ambaye alikubali kuwa mdau katika kulibeba hilo mpaka baada ya muda atakaposema hawezi.
Okay. Sawa sawa.
Sisi NBC tunaachana naye, lakini kwa sasa hivi kuna watu wana tatizo la mtaji, unamwona biashara anaweza na mawazo mazuri anayo, lakini kwanza ana mtaji, tunamuunganisha na NBC.
Ndio.
Lakini pia tuna export guarantee, tumeshirikiana na benki ya watu wa Zanzibar. Kwa kama nilivyosema, sisi akina mama tuna njia za kujiongeza ili watoto wa survive, tunatafuta njia tu survive.
Okay.
Kwa hiyo kama institution ili isurvive kuna njia nyingi na jivunia tumeziongeza kusaidiana na watendaji wa taasisi ambayo wabunifu.
Na pengine kuna mambo gani ambayo ukiangalia TanTrade ya leo, lakini na maono yale kwa maana ya mission na vision ya TanTrade, unahisi kabisa lakini ili kusudi tufikie hapa na vision ya Tanzania ya 2025, kuna mambo muhimu ambayo bado kweli tunahitaji kuyabadilisha.
Yeah, TanTrade, hapa tulipo tunahitaji kuwa senta moja ambayo kama nilivyokuambia nimeangalia senta kama hizi za duniani zinafanyaje. Kuna vitu ambavyo hasa kwa serikali yetu hii nafikiri tutaweza kuifikia. TanTrade noiona ni ile TanTrade ambayo tutakuwa tuna kumbi za kisasa. Kuna ni senta ambayo itakusanya activity zote za kibiashara. Kutakuwa kuna promotion center humu, kutakuwa kuna minada ya bidhaa zetu ambazo zimeshazalishwa viwandani kama nilivyokuambia, watu wanakuja hapa, wanakuja kuziangalia. Center ambayo itakuwa ina taarifa zote. Unataka kuexport nini, unataka kuexport wapi, unataka kufanya nini ili uexport, na vipi utaweza kuexport ni hapa. Center ambayo kila mfanyabiashara anapotoka nje ya nchi ninayoiona mimi, badala ya kwenda sehemu nyingine yoyote aje hapa TanTrade, atakuwa anaikuta. Hiyo ndo dream ambayo ninoiona kwa ajili ya TanTrade, na andiko tayari tumeshaliandika, tumeshaliwasilisha katika mamlaka husika. Kwa hiyo tunasubiri na tunaendelea kulifanyia kazi na kulifuatilia ili lile andiko letu litoke kama tunavyotaka. Tunaendelea kujibu hoja ambazo kumekuwa kunaibuka hoja mbalimbali kutokana na lile andiko, kwa sababu kila mmoja na upeo wake wa ufahamu, na sisi tulioandika ndo tunaweza kulielezea vizuri.
Ndio. Sasa
Kwa hiyo hiyo ndoto ipo.
na pengine tuzungumzie eneo hili la maonyesho la TanTrade. Tunategemea pengine mwezi wa 6 wa 7 ndo tufanye maonyesho tena yale ya Sabasaba. Na maandalizi kwa hatua za awali yameshaanza ama bado?
Maandalizi kwa hatua ya awali yameanza. Tumeshazialika balozi zilizopo hapa pamoja na balozi zetu zinafanya kazi hiyo, zinatusaidia kualika. Kama nilivyokuambia, tunafanya kazi na balozi zetu. Kwa hiyo balozi zimekuwa zimealika, lakini focus yetu sasa kama Tanzania ilivyo Tanzania viwanda, tumeziomba balozi zituletee wanaita technology za viwanda katika maonyesho yetu. Watuletee technology zije hapa ili wajasiriamali na Watanzania waone aina ya technology na waweze kununua zile technology, tuziadapti, tutengeneze, tuuze. Pia tumeanza kufanya mikutano mbalimbali ya kitaalamu pamoja na wataalamu wetu mbalimbali jinsi ya kufanya maonyesho haya. Mara nyingi tunapenda tufanye maonyesho ya mwaka jana yawe tofauti na mwaka huu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho tumeendelea kukifanya.
Okay. Nafasi ya baba katika kukusaidia majukumu yako.
Swali lako zuri la msingi naona hukuliuliza mapema. Nilishangaa na ningeshangaa usingeniuliza. Nafasi ya baba katika kunisaidia majukumu yangu, nashukuru sana. Baba ana play direct na indirect katika kusaidia. Hata kama unapoona hakusaidii physical, lakini anakusaidia kwa sababu kwa mfano mimi mume wangu, na nafikiri na waume wote ndio wanavyofanya, kwamba mimi nakaa mpaka muda wa nje ya kazi na hanisumbui. Tunawasiliana, tunamwambia bado nipo kazini na nitachelewa, anakubali. Hiyo pia ni support yake moja kubwa. Alafu pia kukuvumilia, umesafiri, umekwenda huku, muda wa hali chakula kizuri, muda mwafaka. Na sometime unapokuwa umerudi nyumbani, umechoka na stress za Za kazini, una jukumu huku, anakusapoti, anakuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo nafasi ya baba ipo na ananisapoti kwa kunipa ruhusa mbali mbali za kazi.
Ndio.
Hata ninapoitwa hafla katika wakazi, hapo hata mwenyewe ninaposema leo nakwenda kazini, ananipa ruhusa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi kama Waislamu pia ruhusa ni kwa mume.
Okay.
Kwa hiyo mimi hapa nina ruhusa kamili na mpaka nikatekeleza majukumu yangu vizuri kwa kiwango hiki ni asilimia kubwa ya msaada wa mume ambaye ni mwanamume, ni baba. Kwa hiyo sapoti yetu akina mama hatuwezi kuikataa, wa baba tunayo tu, automatic ipo.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli.
Na jambo lingine kwa mwanamke kushika madaraka kwa nafasi yako kama wewe na kwa viongozi wengine ambao ni wanawake, kuna mentality yoyote ya kudharaulika na jinsi yani kuwa kuongoza, kuwa kiongozi ambao walio chini yako ni wanaume? Kuna chochote ambacho unakiona kuna ile mentality tu ya mfumo dume kwamba kwa nini aniongoze huyu? Hicho kitu unakiona?
Kuna asilimia ndogo sana kwa upande wetu, ni asilimia ndogo sana. Unajua kuna watu watakutest, ndio maana nikasema kuna utamaduni ni kitu cha msingi sana. Mimi naamini kila binadamu ana utamaduni wake. Kwa hiyo huenda mtu mwingine amekwazwa na utamaduni wake kwa mwanamke, lakini hiyo challenge ipo. Na kama ninavyosema, mimi kama mama nilijaribu kutafuta njia ya kuondoa, kumweka sawa hiyo situation, hatimaye unakubalika. Kwa hiyo hiyo mentality unatakiwa kama mama, kama kiongozi, utafute njia ya kuiondoa in harmony mpaka kuelewe. Na nashukuru nimeiondoa na nafanya kazi nao vizuri sana ambao walikuwa na mentality hiyo. Nashukuru.
Mama anapokuwa kiongozi kwenye taasisi anayoiongoza, anachukua majukumu ya kiongozi, ya mama kama mama, ya mzazi, ya kuwa kusuluhisha na migogoro ya wafanya, yani migogoro ya ndani katika watumishi, ya ama ya mmoja mmoja ama ya kikundi au ya hiyo. Je, katika hilo unalionaje? Lina mchango mkubwa wa kuifanya ile taasisi inakuwa? Na je, hilo limepunguza pia ile migogoro ya mtu yani ya mtu mmoja mmoja, labda amekuja nyumbani ana matatizo ya kifamilia, umemsaidia yani umemwepushaje yeye labda kufanya maamuzi mengine ya hatari?
Nashukuru swali lako zuri. Hilo limesaidia sana. Mimi napenda kusema kwa upande wetu sisi akina mama kwa wanawake, hilo limesaidia sana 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 na limepunguza kwa kweli ukilinganisha na tulivyokuwa awali, tulivyokuwa na mbaba peke yake. Limepunguza kwamba nimekuwa najiona kama mimi kama wote wamenielemea mimi. Yaani watendaji almost wananielemea mimi mpaka nawauliza kwa nini wewe umekuja hili, kwa nini umelileta kwangu? Ulipeleki huko? Unamuona jinsi anavyoangalia unahisi huyu anahitaji huruma. Kwa hiyo inabidi, na limesaidia kwa sababu kama unavyosema kuna watendaji ambao ukikaa naangalia ule utendaji wake wa kazi naona huyu yuko vizuri, mtaalamu, na kipindi cha nyuma alikuwa anafanya vizuri, kwa nini kafanya hivi? Huamua kumuita personal, namuuliza, namuona kama ana tatizo, lakini badala ya kumchukulia hasira na play ile role ya umama, namwambia mama, si unajua unambembeleza kwanza mtoto, unamsifu, namsifia kwa yake mazuri yale aliyofanya, namwambia wewe performance yako nzuri na wewe sio, una tatizo gani? Ananificha, lakini hatimaye nimegundua mengi na wamejirekebisha, wamefarijika sana. Ndio maana hatimaye naona wengi wananielemea, lakini wananielemea inabidi nibebe. Toka nilikuwa naona mzigo, lakini sasa hivi nimekuwa nimezoea na ninapenda kwa sababu nafarijika, naona ile kazi ninayoifanya ina matunda mazuri. Kwa hiyo counseling pia, nimekuwa nafanya counseling pia, mtu anakuja hayuko vizuri, unamuona ile taarifa alivyoandika au vile alivyokuja au hata attendance yake. Nimekuwa nazigundua. Sometimes una play role, ndio unasema kama teacher, kama mwalimu wa shule, kama mwalimu mkuu, una play role lakini katika njia ya kumweka sawa yule mtu.
Unapopata muda wako wa ziada, unapenda kuutumia kufanya nini?
Ya, ninapopata muda wa ziada, kwanza napenda kuwasiliana na marafiki zangu wa karibu, ma best friend zangu. Pili, napenda kuwasiliana na watu wazima wa familia yangu, wazee, wakina mama na wakina baba, nawapenda sana, nakuwa nawasiliana nao na wao wananipenda. Halafu kingine, napenda kuangalia television. Television vipindi ninavyovipenda vile vya upelelezi, CSI vile navipenda, vinaniongezea knowledge vile vipindi.
Okay.
Na kingine napenda kuangalia wrestling. Halafu cha mwisho Napenda kupika. Napenda kupika chakula ambacho nakipenda mimi, vyakula vizuri.
Unapenda chakula gani?
Napenda vyakula vizuri vizuri tu, vyakula vya kikwetu vya Kizanzibari. Napenda kupika biriani, napenda kupika chapati, napenda kupika viko vingi, mikate ya ufuta, napenda kupika wanaita pudding, napenda kupika vyakula vingi sana vizuri vizuri. Kila chakula, yani nikiwa nyumbani naweza kupika kwa siku nikapika mara tatu vyakula vizuri vizuri. Na watoto wanafurahia ninapokuwa nyumbani kwa sababu nawapikia vyakula vizuri. Na kingine cha mwisho, napenda kutoa familia yangu iende ikatembee, kwa sababu muda mwingi nawanyima, nahisi kama nawakosesha muda. Kwa hiyo ninapopata nafasi familia yangu napenda nipeleke sehemu ambayo wanakumbuka mama tulivyokuwa naye alikwenda pahala fulani. I don't care cost nasema, lakini hawa waende na wanikumbuke kwa sababu nafanya kazi kwa ajili yao.